Hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye News Basement leo ikiwa ni siku ya 4 toka tumeingia mwezi wa 12 2020, na ni mwezi wa sikukuu nyingi sana, mwezi wa kupeana zawadi kwa wale ambao wamezaliwa siku kama ya leo au wiki hizi zote. Naomba nikwambie happy birthday. Mwenyezi Mungu akupe lile hitaji la moyo wako, furaha ziwe nyingi sana, mabaya yapite kando na mazuri yaende sambamba na wewe. Yani wewe na mambo mazuri muende hivi, inakuwa poa sana. Mimi naitwa Tei kwenye News Basement siku ya leo. Ushazoea mara nyingi nakuwa na mtoto mzuri Ziza, leo afya yake kidogo haiko sawa, that's why leo niko mwenyewe, lakini hapa niko mwenyewe. Good enough, wewe upo hapo. Kwa hiyo kwa pamoja tuko pamoja, sio kwamba nakuwa niko mwenyewe. Tunatengeneza familia yetu nzuri kabisa ya News Basement na kila kitu kinakuwa poa sana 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 sana. Leo nitakapoanza nitaanza na story kutoka nchini Tanzania plus 255, but right now let us take a break. Wanasema welcome again kwenye News Basement, na nilikwambia kabisa tutakapoanza tutaanza na story kutoka nchini Tanzania. Unaweza kusema 255 Jamhuri ya Wapambanaji hapa hapa, na tuanzie pale mkoani Kilimanjaro bwana, ndiko ambako story leo inaanzia, kwenye wilaya ya Rombo, ambapo kuna mwanamama mmoja anayejulikana kwa jina la Angelita Sudi mwenye umri wa miaka 58 ambaye alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi Olele na pia alikuwa ni katibu wa parokia ya Olele. Sasa usiku wa Novemba 30 mwalimu huyo alikuwa anatoka ndani kwake kwenda msalani. Ghafla alivamiwa na watu wasiojulikana na kumchoma kisu maeneo ya kifuani, tukio lililopelekea umauti wake. Na dada wa marehemu ambaye anaishi naye anaitwa Febronia Sudi amesema alimsikia dada yake akiwa anapiga kelele na alipotoka alikuwa ameshachelewa, kwani walikuwa wamekwisha mchoma kisu na wamekimbia, huku mdogo wake akiwa ameanguka chini na kupoteza damu nyingi sana. Na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Emmanuel Lukala, huyu Emmanuel Lukala amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema tayari maofisa wa upelelezi wameanza uchunguzi kuhusiana na kifo hicho. Kwa hivyo wananchi wanapaswa kuwa watulivu kabisa. Kiukweli ni tukio la kinyama sana ambalo linasikitisha, linasononesha na linaumiza sana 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 sana. Sijui ni kwa nini wanadamu tumefika level hii ya unyama, kitu ambacho si kizuri kwa kweli. So kuna taarifa imetoka Umoja wa Mataifa inasema tume ya Umoja wa Mataifa ya kudhibiti dawa za kulevya imeidhinisha na kupendekeza pendekezo la shirika la afya duniani WHO la kuondoa bangi na utomvu wa bangi kutoka kwenye kundi la dawa ambazo zimezuiliwa, ambapo imekuwa hivyo kwa kipindi kirefu sana. Kundi hilo la dawa hatarishi linajulikana kama Shadow 5 na huchukuliwa sio tu kama dawa za kulevya, pia ni dawa ambazo mtu akizitumia anakuwa tegemezi. Sasa WHO imeondoa bangi kwenye kundi hilo kwa sababu matumizi yake kimatibabu ni muhimu zaidi ukilinganisha na madhara yake. Ni story kubwa sana toka juzi hii story ina trend, nikasema hatuwezi kuiacha hivi hivi, lazima tupite nayo hapa kwenye News Basement. Na kuna mataifa 27 ambao ni wanachama wa Umoja wa Mataifa waliopiga kura kuunga mkono, huku mataifa mengine 25 wakipiga kura kutambua kama bangi ni kitu chenye manufaa. Na bado kuna utata, kwani Marekani na nchi za Ulaya ni miongoni mwa nchi zilizounga mkono, huku mataifa ya China, Misri, Nigeria, Pakistan na Urusi zikipinga hatua hiyo. Sasa lakini kuna sababu mpaka baadhi ya mataifa kusapoti swala hili, kwa sababu ukiangalia mataifa yanayoruhusu matumizi ya bangi wanapata faida kubwa sana likija swala la mapato. That's why wameamua kuiruhusu. Kwa mfano Afrika Kusini wao wameruhusu bangi kwa ajili ya madawa, pia wameruhusu kwa matumizi lakini kwa masharti maalum, na wanaingiza zaidi ya dola bilioni 1 kwa mwaka kupitia zao hilo, ambao ni sawa na trilioni 2 bilioni 3 na milioni 19 za Kitanzania. Lakini taifa la Nigeria kufikia mwaka 2023 soko lao litakuwa linaingiza zaidi ya dola bilioni 3 ambao ni sawa na trilioni 6 bilioni 9 na milioni 57 za Kitanzania. Hizo ni pesa nazungumzia ndugu yangu. Na hiyo ndio sababu kubwa kuna mataifa yanapigania zao hili kuruhusiwa, kwa sababu ni biashara yenye faida kubwa sana. Maoni yako nayahitaji hapo kwenye comment. Vipi unataka na Tanzania iachiwe hiyo inatumika kawaida tu, yani ukipita pale pale mtoto anapiga kijiti pale baba anaenda vizuri, ama unataka iwaje iwaje? Unaweza ukaacha comment yako hapo pia, itakuwa vizuri kabisa. Tukiachana na story hiyo tutaenda Madagascar, lakini kwa sasa tuvute pumzi kidogo.
Sawa, naamini haujaacha kusubscribe, umefanya la maana sana, na naamini unaendelea kuwa na imani kubwa sana juu ya News Basement kwa sababu tunakusanya matukio makubwa ambayo yametokea wiki nzima au yametokea siku husika, and then tunayasogeza hapa vizuri kabisa kupitia News Basement, na unayapata time hii. I know unakuwa upo home umechill, au upo kijiwe, au upo kazini, popote pale, lakini unacheki kupitia YouTube channel yetu, unafanya la maana sana. Wewe ni mtu muhimu sana katika maisha yetu, that's why tunakuhitaji hapa kwenye News Basement. Twende Madagascar. Taifa la Madagascar limekumbwa na ukame bwana. Mambo haya si mazuri, si taarifa nzuri kwa kweli. Sasa ambao ukame umepelekea kutokea kwa madhara makubwa sana kusini mwa taifa hilo. Huwa wanategemea matunda ya ndugus na kuyafanya kama chakula. Sasa msimu huu matunda haya yamekosekana kutokana na kutokuwepo kwa mvua. Hii imepelekea wakazi wa maeneo haya wameanza kula mchanga uliochanganywa na ukwaju. Ni hatari, ni hatari sana. Naomba nikwambie hii kitu usichukulie poa. Nairudia tena kwamba wanakula mchanga uliochanganywa na ukwaju. Na wakati hao wa kusini mwa Madagascar wamesema kwa sasa, na wakazi hao, ndaanzia hapa. Na wakazi hao wa kusini mwa Madagascar wamesema kwa sasa hawatafuti chakula rasmi, wanakula kitu chochote ili tu waweze kushiba matumbo yao. Basi jiulize wewe, kwa neema ulionayo kwa hapa Tanzania, ndio labda maisha yamekaza kidogo, mambo hayaeleweki, lakini hatujafika level ya kula mchanga uliochanganywa na ukwaju. Hii ni kusini mwa Madagascar wako hivyo. Kwetu bado tuna kijani kibichi, maana yake bado kuna ukijani unaweza kuupata popote pale huko. Ukipita ukienda mikoani kuna mvua zinanyesha, tunaona tunapata hadi mafuriko huwa yanatokea. Yote ni kwa sababu tu Mwenyezi Mungu amezidi kushusha neema yake. Tuzidi kuiomba hii neema Mwenyezi Mungu asituepushe nayo, kwa sababu ni shughuli nzito. Just imagine ukwaju umechanganywa na mchanga, au tuseme unakuwa kama udongo hivi. I say hii kitu inaumiza na inasikitisha. Hiyo ni story kutoka Madagascar. Nitakaporudi burudani pia zipo hapa kwenye News Basement. That's great. Welcome again. Na kwa sasa ni time ya kupata stories za kiburudani. Kesho ni tarehe 5 Miss Tanzania PC la taifa litajulikana pale kesho. Kwa hiyo kwa wewe ambaye bado hujajipatia tiketi yako, jipatie tiketi yako vizuri kabisa kwa ajili ya Miss Tanzania 2020 na tuweze kumuona nani mlimbwende ambaye atajinyakulia crown yake ya Miss Tanzania 2020. Watoto wazuri kabisa, wanajielewa, wanajua nini wanafanya, na tumekwishaona zawadi ya gari pale ikiwa inafanya vizuri, kwa gari fulani vi white inapendeza. Kuna picha nimeona moja kama hivi, watoto wameizunguka gari, of course ni picha nzuri sana na kila mmoja anaitazama ile, means kila mmoja anaihitaji ile. Pia tuwe pamoja pale Posta JNICC kwa ajili ya kushuhudia ni nani ambaye ataondoka na gari hilo. Lakini pia hiyo hiyo kesho tarehe 5 kwa wakazi wa jiji la Mwanza pale kuna sehemu inaitwa Castle Rock City, Mwanza, NANDY pamoja na DJs kadha wa kadha watapiga bonge moja la show. NANDY anakuwa na ma DJ this time. Sasa kutoka kuna ma DJ kutoka Clouds Media Group, namzungumzia DJ Diomi, DJ Jozi na ma DJ wengine wengi tu kutoka pale jijini Mwanza watafanya kitu kikubwa sana, na safari ya timu nzima kutoka jijini Dar es Salaam tayari ilikwisha anza. Ilikuwa ni usiku kwa mkia leo kwa ajili ya kuelekea Mwanza na wamefika pale. Kuna mtoto mzuri Lolo kutoka Clouds Digital, yeye pia yupo kule kwa ajili ya kutupa feedback ya kila kitu ambacho kinaendelea. Check this out, vile ambavyo ilikuwa na kila kitu ambavyo kipo chini ya mikono ya mtoto mzuri Lolo. Umeona eh? Wakazi wa Mwanza, so hii ni ya kwenu, lakini wakazi wa Dar pia Miss Tanzania ni ya kwenu, na wewe pia ambaye unatazama hivi sasa, hii inakuhusu sana. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuwa familia, asante kwa kuamini kwamba News Basement ndio kitu ambacho ulikuwa unaisubiri kwa siku husika. Tendo jina langu huwa anakuwa na mtoto mzuri Ziza, lakini leo hayupo kutokana na changamoto za kiafya kidogo. Lakini Haugens Kisanga ni moja kati ya madogo ambao wanafanya vizuri sana, vijana machachali kabisa. Jana afya ilimyumbisha, leo yuko poa, kasimama behind the camera na kila kitu umekiona hapa imekuwa poa sana. Raysom Mtitu katisha kinoma noma kwa kukusanya hizi story, na mimi nimezisogeza kwako vizuri kabisa, kiroho safi kabisa. Kukutakia weekend njema, sitaki kuamini kama ni dhambi. Kukutakia siku njema, sitaki kuamini kama ni dhambi, yani dhambi. Na kukutakia usiku mwema pia, sitaki kuamini kama ni dhambi. So vikusanye vyote kwa pamoja kutoka kwangu mpaka kwako. Till next time.